Wanaibaga wao unaonekana amepaka na apizwa kabisa, shika msaafu. Apia Mungu, mwapie marehemu baba yako alipokuwepo mbele za haki.
We muongo huyu.
500 maapio yote hayo. Kama rais kijiwe hichi kingekuwepo, Mungu anatoa siku moja hukumu moja, anaiba anamdhalilisha, tungedhalilika wengi.
Muongo huyu, msikilize
Kwa sababu mtu ana jamani 500 kama unaona hapo, kama anagundi akifanya hivi ananyanyuka nayo, haili wala nini.
tena, na hapa sura yote imekaa hapa.
Mimi nakaa Mungu kama kweli naiba, lakini watu wako wezi wewe, inaonekana mimi tu mwenye sudi mbaya.
Kwa hiyo mnacheza mchezo lakini hela mnaomba.
Yaani Geah, cha kushangaza sisi tunaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kabisa. Siogope kabisa kutoka Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, siogope. Kwa sababu siwezi kuishi mimi nacheza mchezo, siuzi ndazi wala bagia.
Lakini kila siku buku.
Sisi unaweza kukaa kama hivi Gea umeshika mashavu, unaomba Mungu, Mungu mimi sina hela chai. Katoka tu mlevi alikotoka, maskini wa Mungu, kashika 10,000 yake, anakuja karibu na wewe anazima.
We.
Ukigusa roho anahema.
Eh.
Ukifanya hivi midenda hii, unamwamsha kijana, amka, kijana amelala Gea. Ndio unapochukua ile 10,000 yake, unapoitia hapa, unamwambia cha mlevi uliwa na mgema kwa heri, unaepuka lile neno.
Mm. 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 Mm.
Ukishaondoka anakuja mtu hata alikotoka ile anasachi mlevi ananyanyuka, gomvi linaanza.
Mm.
Kwa hiyo maisha huku ni marahisi Gea.
Kwa kweli.
Saa nyingine kijumbe kaja anataka anatamani na ugomvi, unamfuata unamwambia ndugu yangu, mimi nitakupa hela yako, tulia pembeni, unampa kigoda kidogo, anapita baba masikini na Mungu, maostazi ndio tunawapendaga kweli hao.
Eh.
Unaanzia mbali, salamu aleikum baba, wa alaikum salam, shikamoo baba, safi baba, onekani ipo mwanangu, nilikuachanika mwanangu ni kiwanja changu. Ah baba, si nani? Wewe jambo. Koma yake aseme wewe ujambo. Hapo ndo kajisumu.
Mm. Mm.
Baba mwenzako mwanangu anaumwa, hela panado inanishinda. Kwa shilingi ngapi mwanangu? Baba mimi siwezi kutaja kimo, utakaotoa wewe tu. Basi hapa nina shilingi 2000 mwanangu, akikupa 2000, akikupa mgongo kijumbe lako hapo, kijumbe anaondoka.
Du.
Upo?
Nipo.
Kwenye majumba ya umeme tunadaiwa.
Mm.
Unangoja mgeni ambaye siku nyingi hajafika eneo la kwenu.
Mm.
Sasa hizi dada, ai karibu zaidi. Ai jamani mzangu mmekuja nyumbani. Kiza ndani, tutakaa ndani kiza. Unataka 2000 hapo kwenye simu? Ai hata kibuku.
Mm.
Mtu anasachi, anaangalia kikaunti chake ana 2000 Gea. Unalomea kwa 2000 kama umeme 15,000 yabaki 13,000.
Huyo huko amshusha uzae, zai.
Ndio maisha tunayoishi. Umeona? Kwa hiyo katika maisha tunavyoishi, kama unamuona huyo hapa, mimi bwana wangu.
Anakuja wangu wangu.
Huyo anaitwa Mzee Chamkae.
Bado ugoyo mkononi.
Bwanako.
Huyo bwana wangu mie Haridi Chamkae anaitwa Omari.
Mm. Mm.
Umeona pale yuko pepo, anaweza katoka pale mpaka Kariakoo hana habari. Anatoka mpaka Kariakoo hana habari.
Eh.
Na wala nini anaitwa Ali nani Chamkae, Omari Chamkae. Kwa ndo maisha yetu tunayoishi.
Jamani, yamekuwa hayo leo.
Eti.
Huyu mwenyewe unamuona hana maneno hapo, fundi meno huyo. Hana shida.
Wewe ukimwomba buku.
Radio yako mbovu, pasi yako mbovu, huyo mwenyewe anakutengenezea. Huyu ndio mzee wa mji wetu.
Sawa sawa.
Kama unataka busara, maneno umegombana na mtu wako, basi tunamtuta huyu mzee mzima mwenyewe anavaa upande basi hana macho. Huyo unaitwa Chamkae mwenyewe. Huyo mwenyewe Chamkae ana miaka mingapi?
Unajua.
Chamkae ana miaka mingapi?
Fikiri
Ni kazi.
mimi na diki kanipita mwaka mmoja diki moja.
Chamkae wa zamani huyo ambaye kafanya starehe huyo.
Sijafanya.
Afanye unasikia starehe huyo. Disco gani na ila Chamkae hujaenda kwenda Bilkana ze.
Bilikana.
Ila posta.
Zamani kizi bilikana za mboyo kwa mboyo mtoto wa mtoto wa mtoto mtoto. Zamani kizi magoti pale ndio magoti pale magoti.
Magoti. Magoti afisa wachafisi.
Ushirika siku za sema ushirika ilipojengwa jengo lile ile sasa hivi. Kizi YMCA Kizi hapa karibu na Mnazi Mmoja.
Mzee kapata mambo mengi.